Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy amekifanya, na this time around ni kwamba kuna vitu vingi sana vimejitokeza vikiwa vinamhusu Harmonize, na ameamua afanye kama wanasema kwamba bwana kill them with success, yani usihangaike kujibizana na watu, wewe fanya uwe na mafanikio tu inatosha. Bwana, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize bwana amekiprove. So kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize bwana amedhihirisha tena ile jeuli ya fedha mara tu baada ya siku ya jana. Kama tulivyokuletea update ni kwamba bwana, siku ya jana mambo mengi sana yalimkuta Harmonize huko mitandaoni, watu walikuwa wanamuandama kiasi kwamba akajisikia vibaya mara tu baada ya watu kudai kwamba moja kati ya watangazaji wa pale Wasafi katika kipindi cha Sports Arena, Edo Kumwembe akiwa ametolea mfano Harmonize kwamba ana mambo ya kiki, ahadi za uongo, bla bla za mitandaoni, ambapo hapo aligusia swala zima la Harmonize kununua renji kwa ajili ya KAJALA, kwa sababu tokea ile renji ipostiwe hatujaiona ikiwasili. Sasa watu wakaanza kuona kama vile Harmonize alikuwa anatafuta kiki. Sasa Harmonize baada ya kuona hivyo bwana, ni kwamba akaamua aonyeshe vitu jinsi process zilipofikia. Kwanza kabisa KAJALA range ya kwanza ipo pale Mbezi, range aina ile range nyeupe nazungumzia, iko pale Mbezi. Ni kwamba KAJALA bwana akishanunuliwa tayari range nyeupe ipo pale Mbezi, lakini pia sorry, ipo pale Salasala nyumbani kwa Harmonize Konde Village. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana ana range nyingine tena nyeusi inakuja inatoka South Africa. Ilikuwa mpakani siku ya jana na leo iko safarini kwa ajili ya kufika hapa Tanzania, jijini Dar es Salaam. So range nyingine bwana ndio hivyo bwana, iko mpakani inakuja. Kwa hiyo sasa sio tu range moja, kwa kukomesha Harmonize ameamua ampe KAJALA au amnunulie KAJALA Range Rover mbili, moja nyeupe nyingine nyeusi. So mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kwamba Harmonize bwana kile kitu ambacho alichokuwa anakizungumza alikuwa hafanyi mzaha, ni gari kweli inakuja. Na moja tayari ishafika, nyingine iko njiani, na tulikusomea ujumbe ambao aliuweka jana Harmonize, lakini pia vile vile agent ambaye ameenda kufuata gari ya Harmonize kule South Africa ambaye anaileta hapa Tanzania, ni kwamba na yeye pia ameamua kushare ile video ya range hiyo ikiwa iko njiani mpakani kwa ajili ya kuja huku Bongo Tanzania, ambapo Harmonize pia alishare hiyo video kupitia Insta story yake. Bwana. So baada ya range hiyo ya pili kuonekana, hii ni range ya kwanza nyeupe. Kwa hiyo jamaa bwana sasa hivi pale ana gari kadhaa. Pale Konde Village Harmonize ana gari kadhaa pale, ana VX nyeusi, ana VX nyeupe, ana range nyeupe na range nyeusi ambazo ni za KAJALA. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile bwana, kwa upande wa agent ambaye nilikwambia, agent kama agent ambaye ametoka kuchukua hiyo gari kutoka huko South Africa kuileta hapa Tanzania bwana, ameposti na yeye pia kupitia ukurasa wake, ameposti na ile posti Harmonize ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, range ikiwa iko njiani. Nazungumzia sasa hapa, nazungumzia range ile nyeusi, yani ni range ya pili sasa. Mambo ni moto kweli kweli. Sasa ameposti akasema kwamba so ile range ikiwa iko mpakani, Harmonize ameshare hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba KAJALA namba 2 muda huu unaposoma ipo boda ya Tunduma. You can see how Tanzania inavyopepea. Waiting for clearance, I'm going to pay taxes tomorrow working day and register. Afu akaweka pale laugh lol, yani laugh out loud. Afu akasema kwamba ready for the boss 2 Range Rover for the queen.
Akiwa anamaanisha kwamba bwana, nadhani mtakuwa mpo tayari kwa range ya pili. Hii ni range ya pili by the way, ipo katika boda ya Tunduma kule kuja huku Tanzania. So mambo kiukweli ni moto kweli kweli kama hivyo. Harmonize bwana alikuwa hatani kama watu walikuwa wanadhania kwamba anatafuta kiki au namna gani vipi. Habari ndio hiyo, kuna range pale nyumbani kwake, lakini pia vile vile kuna range nyingine inakuja inapitia Tunduma kule Mbeya katika mpakani kule ndio inakuja, hii imetoka South Africa. So mdau ambaye anaisafirisha au anasimamia huo mchongo wa hii range kuhakikisha kwamba inafika Tanzania, amepost video hapa. Hebu msikilize.
Oya mzee,
Nataka umsikilize hapa kidogo.
oya mzee, ngoma ndo tuko boda hapa tena, kazi kazi yani. Haya tena kwa mzee baba. Oya mzee, ngoma ndo tuko boda hapa tena, kazi kazi yani. Haya tena kwa mzee baba.
Yeah, so ile range bwana inakuja na ipo mpakani by the way. So obviously bwana utakuwa unafahamu kabisa kwamba nini kinaendelea. So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo, na mpaka sasa hivi hapa bwana wa Tanzania sasa wameshaanza kuwa na imani au wameshaamini, na wale watu ambao walikuwa wanamkandia Harmonize kwamba anatania au anatafuta kiki, hakuna range yoyote ambayo amemnunulia KAJALA, basi wafahamu sio kwamba range amemnunulia KAJALA, ana range mbili ambazo amezinunua kwa ajili ya KAJALA. Sasa hapa kazi kwake mwenyewe KAJALA kusuka au kunyoa. So kuna page hapa imeandika kwamba star wa mziki nchini Tanzania, mwanamuziki anayekwenda kwa jina la Harmonize TZ ameweka wazi kuwa siku ya Ijumaa atapokea gari jipya kutoka nchini Afrika ya Kusini aina ya Range Rover yenye rangi nyeusi kwa ajili ya KAJALA. Star huyo amethibitisha hilo kupitia Insta story yake kwa kuweka video ikionyesha gari la kwanza Range Rover ambayo yenyewe ina rangi nyeupe aliyotuonyesha siku za nyuma, na kusema kwamba amemnunulia mrembo huyo KAJALA kama njia mojawapo ya kuendelea kumwomba msamaha, na sasa ameahidi kuleta lingine lenye rangi nyeusi na atafanya mrembo huyo kuwa na gari za Range Rover mbili. Bwana Harmonize hataki masiara. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba bwana akawasaidie watu wa Chitohori huko pia. Kuna mtu mwingine amesema bwana, mbona mama yake sijasikia kamnunulia renji, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, ila Harmonize si aninunulia hata mimi ST, nimpe yote jamani. Okay, huyu anaitwa Lilian amekuja kuandika hivyo, wadada hao. Kuna mtu hapa anaitwa Baraka Rando anasema kwamba bwana, siku hizi kupenda penda kumepitwa na muda. Tiri ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu hapa anaitwa Abdul Abdallah anasema bwana, huyu jamaa atakuwa amerogwa, sio bure, shepu ndio habari ya mjini. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, bwana KAJALA simsamehe tu, anaitwa Wizo Konde ameandika hivyo. So kuna mtu hapa amekuja ameandika issue kuhusiana na mama mzazi wa Harmonize. Huyu anakwenda kwa jina la Julius 55 anasema kwamba bwana, mbona mama yake sijasikia kamnunulia Range. Hawa wasanii wanatufanya sisi watoto wadogo, wameona sasa hela ni za kuokota. Shekhe Hamo hana maisha hayo, na si yeye tu. Mziki wetu bado una safari ndefu, haujafikia huko, na hizo kiki vijana hawashtuki tena kwa kuwa hawaoni kipya. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.